Miundombinu ya barabara hii kama nilivyosema kwamba watumishi na sisi wananchi hawezi kujenga barabara kama matuta mihogo. Wewe umeona aje ili makaravati anaingia kama mipango ya hizi tunasema migonyo ya samaki ile. Sio makaravati yale. Alafu analima namna lima namna hivi maji yanapita hivi yanapita hivi, daraja haijengwa kama vichanja vya meza. Kweli? Sasa barabara unailima leo ni maji na maji yatafute mahali pa kupita. Maji yatafute mahali pa kupita. Anatafuna tu anatafuna huko. Sasa mimi mambo yangu kule wamechimba na mimi nimechimba na mimi nimechimba barabara yote sasa bwawa huko mtoni huko mtoni makaravati sio utajenga mangapi? Hata milioni 10 utajenga. Gharama hiyo. Panda, wapande tuta la kupanda kama ilivyokuwa pale Kivukoni, kama ilivyokuwa Tazara, wanapandisha tuta la kutoka mchanga kutoka sehemu nyingine, sio kulima lima humu.
Pale zahanati bila 200 huwezi kutibiwa, cha kwanza. Cha pili, mtu unakata bima, ukifika pale unaambiwa dawa hamna, unapewa panado tu, unaenda kununua dawa duka la madawa. Hasa tunaomba utusaidie kwa sababu tunakata bima kwa hela, alafu tunafika pale bado tunapewa tena gharama zingine.
Maji, serikali imetenga pesa karibuni bilioni 3 sijui za ule mradi wa maji ya Mto Furua kutengeza kule ndani. Mheshimiwa, hata kama tukisema twende tukaangalia walivyotengeza ni kichekesho. Hakuna chochote kilichofanyika kule. Ni kama mradi wa kisiasa fulani hivi. Ya pili, mradi haukukamilika. Bado tena wamekuja kutindua yale mabomba miezi hii ya masika ambayo tayari wananchi tumeshaotesha mipunga iko hivi, mahindi yamekauka, ufuta unaendelea kukomaa. Wametifua tena mle, wanatoa mabomba, wanahamisha, wanasema wanapeleka Ifakara. Mradi ule unahamishiwa Ifakara. Wakandarasi wapo, wanapatikana, lakini muda wa kuja kuanza matengenezo, kazi wanaomba wanasema mwezi wa 7, lakini kazi wanakuja kufanya mwezi wa 3, hali ya kuwa wanajua jiografia ya Malinyi masika na kweli. Barabara wanatuchimbia mheshimiwa mwezi wa 3.
Ndugu zetu katika baadhi ya maeneo wanatembea umbali mrefu. Tumeendelea na mkakati kwa kushirikiana na mkurugenzi. Kwa kuanzia mwaka huu tumeweza kufanikiwa kupata milioni 150. Tumefanikiwa kupata fedha kwa ajili ya zahanati ya Mbalinyi, zahanati ya Biro na zahanati ya Madabadaba. Lakini pia tuna maeneo yetu ambayo yameainishwa kwenye vijiji ambayo hatujaanza.
Hiyo fedha zilizoletwa mwaka 2018 kufikia 2019 20 mwanzoni, hela zimeisha. Badala ya kujenga majengo yote yaliyotakiwa, si majengo 7, si majengo mangapi, limeishia jengo moja na fedha zote zimeisha na hakuna fedha ya kujenga hospitali ya wilaya. Nimewaagiza vyombo vya dola, watumishi wote ambao wameshiriki kwenye uovu huu, watumishi wote ambao wameshiriki kupoteza fedha za umma chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, fedha hizi lazima watazitapika zirudi kujenga hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo niombe sana RUWASA, mko hapa, mwanze sasa mchakato. Kwanza, kama mna vizimba vya kuchota maji kwenye maeneo mbalimbali, mviongeze, visogee karibu na wananchi, kwa sababu mji wetu unazidi kuongezeka. La pili, mwanze mchakato wa kuona namna ya kuwapelekea maji kwenye nyumba zao kadri ya mahitaji na maombi ambayo watakuwa wamewasilisha katika mji wetu wa Malinyi. Sisi wilaya yetu ya Malinyi katika vijiji 33 tuna vijiji karibia 32.